Amina. Hapa kuna hii nimeandikiwa wahuduma tubaki tumekaa sana bila kuongea. Haleluya. Wacha tuanze na yeye alafu ndo nimpatie nafasi ya patron wetu. Mike iko tayari? Haya. Karibu Emmanuel Munga. Wapi shangwe na vigelegele na kukuja. Hey! Ah, yes. Amekuwa mzungu. Unaona maji ya mzungu mzungu eh?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafikiri hakuna mtu anijui hapa. Mimi naitwa Emmanuel Munga Mzigo. Mimi ni baba wa watoto watatu, sio kijana.
Wataona huyo mlikuwa mmesikia ametoka mzunguni, wengine walikuwa we.
Sasa
Angalia vile huyo anaangalia. Cheki, anaangalia ni wakina nani wameangalia huyo. Hebu kuja waone kitunda chake. Hapo usicheze hapo. Yeah. Shangwe na vigelegele na vigelegele kwa Bwana Yesu. Shangwe na vigelegele na vigelegele. Ati liketo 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 liketo. Ukisikia hiyo tia unazima. Yeah.
Mimi sina mengi, yangu tu tumeshukuru Mungu.
Yeah.
Wakati nikitoka nafikiri nilikuja hapa mkaniombea pia. Hii ni mara ya pili nilienda nikarudi, alafu saa hii nimeenda tena nikasonga mbele, saa hii nimerudi nikiwa salama.
Yeah. Ukarudi. Na nimerudi.
Nashukuru kanisa pamoja na pasta.
Amen. Wewe. Kuna siku mtoto wangu alijaribu kushuhudia mpaka alikuwa anataka yani muone vile alikuwa yani ushawahi kushuhudia kitu unaona ni kama watu hawaamini. Ile siku akashuhudia vile ambavyo alikuwa safari yake kuna hivi, lakini Mungu akamfungulia njia baada ya kuja hapa. Amen. Na akaenda na akarudi na akaenda na sasa hii ataenda tena. Yaani kitu ambacho ananifurahisha ni nini? Ni kuwa mwaminifu kwa mke wake na mke wake kuwa mwaminifu kwa mume wake. Hilo tu ndo nalipenda sana. Amen. Nilikwambia asubuhi kuna kitu ningeongea. Mwanamume neno I love you alimsumbui kichwa. Kitu kinachomsumbua kichwa ni kukosa kumtii. Lakini ukimwambia I love you na umtii, hata anajua wewe ni ndumakuwili. Lakini anakwambia, na ukimwambia I love you na anaona kweli I love you inaendana na matendo, anakwambia I love you too. Sema amen. Endelea mwanangu.
Sina mengi, yangu ni hayo tu, kwa sababu nilikuwa na mitihani hii contract hii ya pili mpaka nikawa nimetamani ni sign off.
Ehe. Ehe.
Kuna tofauti ya kuresign na kusign off.
Ehe.
Sign off unakuja nyumbani, baada ya mwezi unapewa mail nyingine. So nilikuwa nimpigia wife wangu, hata sikumpigia pastor, sababu niliona time ya kule ilikuwa ni tofauti, kwa sababu tuko nyuma na masaa 9.
Ehe.
So nililale niweke alarm ndo nipigie bibi. Nikamwambia bibi yangu, hii kazi naona imenishinda.
Ehe.
Imenishinda, kwa hivyo mimi natayarisha saa yoyote. Nikwambia niko airport nakuja nyumbani, kazi imenishinda.
Ehe.
Sikumtuma aende kwa pastor, lakini pastor juzi aliniambia alikuja kwake akamwelezea na akaniombea.
Ehe.
Niliona mkono wa Mungu ikiwa huko.
Si useme amen wewe. Hiyo siku alikuja. Hapana, watu wakipendana bana, malavi davi ya maendeleo sio malavi davi ya kuregeshana nyuma. Wewe unampenda mume wako na nini? Kumbe amuendelee ama mregeshane nyuma?
Wewe. Hebu sema mregeshane nyuma, maana wewe ndio unaregesha huyu. Amen. Ehe.
Sasa kulikuwa na mkubwa star nyota mbili. Unajua kuna nyota moja, nyota mbili, alafu nyota tatu ndo master of the ship. Sasa yule nyota mbili, wakati niliingia pale nilifanya mwezi mmoja, nikapata employee of the month out of 3500 crew members, nikaangukia employee of the month.
Sasa ngoja, hawa watu hawaelewi. Aliyeelewa ndo amepiga makofi. Sasa wamesikia tu bruru, kama kuna mharo, watu wameara. Really man, yani kwamba ameara mavi mengi.
Sawa, acha niwaeleze.
Lakini inaelezeka Kiswahili kweli?
Yaani naeleza Kiswahili.
Haya.
Ile meli ni cruise ship. Wageni ni 9,500. Sisi wafanyikazi tuko 3,500. Sasa nikisema kati ya wafanyikazi 3,500 nikachukua employee of the month, mwajiriwa bora katika huo mwezi.
Ehe. Haya. Oh, si unaona sasa makofi? Si unaona mimi nimekwambia. Ah, sasa ngoja, wameshikanisha. Unajua hao watu wao wanasomesha, lakini wao wenyewe hawajasoma. Lakini wana bidii ya kusomesha. Na utamuona anajua kizungu, lakini kile kizungu chake ni kwamba yani hataki kushindwa. Lakini nakupenda hivyo, maanake wewe ni msomi. Wewe ni msomi. Na ndio maana umetaka auelezwe mara ngapi? Mtu ambaye ni msomi huwa haelezwi mara moja. Na ndio maana msomi huwa kukija mzungu na Mswahili lazima kuwe na mtu wa kutranslate, amueleze vizuri. Wasomi wanapenda kuelezwa vizuri. Akili yenu iko sawa. Wapigieni makofi hao watoto wangu. Amen. Haya.
Sasa wakati nilifikia pale nikapewa employee of the month, nikaitwa na master of the ship, nikapewa zawadi zangu. Sasa vita ikaanza pale. Star mbili, kwa sababu ngozi hii ni nyeusi. Kumbuke ngozi nyeusi inaweza kwa watu wawili. Tena mwenzangu ametoka South Africa, huyo sasa ndio mwenzangu tayari.
Aha.
Zote ni nyeupe. Sasa vita vikaanza pale. Vita viko tu hapa peke yake, hata huko vita viko.
Kweli.
Wakaanza kunisukuma, kunisukuma mpaka akanipatia written notice. Nilipoona sasa amenipea written notice, juu unapewa written notice ya kwanza, ya pili, ya tatu unakuwa direct dismissal, yani unafutwa kazi. Sasa mimi wakati niliona nimepewa barua, nikaona acha ni sign off kabla ya pili inifikie. So but nashukuru Mungu kwa sababu yule mkubwa wangu wa star mbili, nyota mbili, akaenda nje. Tulifika mall kwa port, ilikuwa inaitwa San Juan, hiyo port iko Florida. Wakati tulifika pale, yeye alikuwa hayuko kazi, alikuwa off.
Unajua hao watu wanasikiza kama wewe wanajua uko Florida wewe. Yaani ni kama yani amefika yani pale sasa najua ni pale. Endelea hivyo wewe, nakwambia wewe. Wewe nafurahi Mungu kunipatia wewe. Nafurahi sana. Najivunia nimekuwa na mshirika. Wewe mshirika wangu wewe. Wewe hujui.
Sasa huyo mkubwa akatoka nje. Sasa crew on board, acha niongee Kiswahili. Wale wafanyikazi kurudi kwa meli ilikuwa ni saa 9 na 35. Crew on board saa 9 na 35. Yeye akarudi saa 10, ambapo hiyo saa 10 ilikuwa ni mwisho ya wageni kurudi. Unajua ukiingia pale kuna security kwa gangway. Akashikwa, akaulizwa, akasema sijui ameachwa na taxi, akachukuliwa akaenda kupimwa medical ya alcohol blow, pombe. Ikapatikana alikuwa
Ngoja, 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 ngoja. Usinipeleke mbio, unajua akili yangu iko sawa sana. Yaani huyu ni stoni mbili. Alikuwa anakupiga vita. Mungu akatoa tu karoho kake fulani kamuingie ili kuwe na sababu aache kukusumbua. Na ndio maana akatoka nje akachelewa, alafu akarudi akiwa amekunywa pombe.
Pombe.
Sasa upigie Yesu makofi. Lakini umeona hapo, umeona mchoro wa Mungu hapo alivyomchorea wana wa Israeli na hawa wengine wanaitwa nani? Anaitwa nani? Ninyi mnakumbuka maadui zenu? Haya, na wale wa Filisti. Si wa Filisti, wa Misri. Baba alivyochora ule mstari pale.
Akawaacha mpaka wakaingia ndani wo. Alafu ndo akasafiri. Sasa naye pia alitaimiwa. Mazee Mungu akitaka kukuchorea wewe. Mchoro wa Mungu ni smart sana. Hebu hata tusikie, naona huu mchoro ni kama unaenda tiki.
Haya, aliporudi, alipochukuliwa, alipoenda kwa daktari akapimwa, akapatikana ilikuwa 78% hiyo pombe. Akaambiwa huwezi fanya kazi, nenda ulale. Wazungu msidanganyane, pombe inakupeleka nyumbani. Alifanyishwa kazi wiki moja, alikuja kushikwa na security na akafutwa kazi, akaenda nyumbani.
We. Waambie usinisumbue. Leo. Haya. Wewe unapiga makofi kwanza sana sana ni wewe muhuduma. Muhuduma wewe, muhuduma wewe. Ukicheza yaani kutakuwa na kasababu ili uondoke, mwingine achukue hiyo nafasi. Na ndio maana mnafaa mchunge. Sasa huyu jamaa alikuwa anampiga vita huyu, si ndio? Ili aondolewe. Lakini Mungu alifanya muujiza, uliyemtaka aondoke, unaondoka wewe, yeye anabaki. Amen. Endelea.
So wakati yeye alienda, kulikuja mwingine, tukafanya naye kazi vizuri mpaka bado miezi miwili nishuke, tukakuja wale USPH, United States Public Health, wakaingia kwa Amerika.
Hata mimi hiyo imenipita.
Ni watu wa usafi wa Amerika tuseme.
Cleaners. Anaitwa cleaning what?
Kitu USPH, United States Public Health.
Ah, oh, wale.
Sasa kuna kitu inaitwa garbage segregation.
Aha.
Kuna kitu inaitwa pulp kwa machine. So nilifanya kazi ile area yangu yenye ilikuwa nimepewa ilitoka 99%.
Tuna
Hapo ndo nikapewa nyota moja. Nimepata promotion sasa.
Hallelujah! Ah, we. Ni vile sina. Ah, we. Ah, wewe, hebu nisikilize. Ni vile sina nguvu lakini ningekuzungusha. Ningekuzungusha lakini nikikubeba nitaanguka mimi. Amen. Yaani huyu jamaa akiongea anataka kudhibitisha. Yaani zile shahidi za original shahidi. Very smart shahidi. Alafu nyingine. Ah. Sasa kwa sababu umepata Amerika leo ndio unanicheka. Kama mke wako mwenyewe hanicheki.
USPH score of 99%. Moja peke yake nipige 100.
Njoo, njoo, njoo hapa, njoo, njoo, njoo. Hapa imeandikwa Emmanuel. Imagine ni kweli kabisa. We njoo, mwenye kamera kuja. Hii hapa, hii hapa, hii hapa. Emmanuel, jamani, Emmanuel.
Hata kuna picha, kuna picha, kuna picha, ndo huyu, ndo huyu hapa.
Ah. Hey, kamera, kamera. Umeona hiyo? Ukweli mtupu, si zile shahidi zako za kwenda kununuliwa na mapasta. Na mimi sina shahidi za kwenda kununua mapasta huko. Ah, hii hapa. Hii hapa. Tena mtu anapata cheo wapi? Huko juu. Na wewe unang'edia ng'edia hapa. Ah, nikuonyeshe staili yangu. Ehe.
So la kuambia ndugu zangu, mahali popote unakapofanya kazi ama mahali popote unakapotembea, jua kwamba wenye wako nyuma yako hawako sana wewe. So
Wacha nikusaidie mahali. Na unaona huyu mtoto wangu hata akiwa kule akisikia jambo la huku anafanya. Si ni kweli? Si ni kweli? Hata akiwa huko akisikia jambo la huku anafanya. Na wewe uliye hapa haufanyi. Sasa utapata jiwe moja wapi? Eh? Kwa harusi naona likilia.
Haya. Aliye na masikio akusikia, na akishasikia akazalisha asikie zaidi. Kubariki mwanangu, malizia.
So hiyo ndo ujumbe tulikuwa tunawapatia kwamba mahali ambapo utakapokuwa unaishi ama unakaa, kumbuka wenye wamekuzingira sio wazuri. So cha kujihami ni kumtegemea Mungu, na mkiwa wawili kama hivi pia muombeane, kwa sababu mimi kule niko baharini naweza maliza. Kwanza nilitembea 28 days, siku 28 kutoka Europe mpaka huko San Juan ndio nikaingia Amerika.
Uko ndani ya maji.
Kwa maji.
Yaani uko ndani ya maji, yani kwa meli juu.
Kwa meli juu siku 28.
Maji yako chini. Maji yako chini.
Maji yako chini, sisi tuko juu juu. Siku 28 hatuoni,
Mwezi mzima.
siku 28 mwezi.
Ndio ni mwezi hapa huo bwana. Kwani hata huu mwezi wa pili si huwa unaisha hapo?
Ni mwezi mzima.
Sasa uko kwa maji tu. Wewe siku moja tu hapa kuvukishwa hiyo feri unaona kuchelewa tena kwa basi. Ai, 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 ai. Amen.
So sasa hivi pia nitarudi mwezi wa 5 tarehe 9. Nishapata tayari engagement before nishuke huko, ndo nitakuwa supervisor one star.
Haya. Wewe yako ni ya hawezani na Mungu. Afadhali upige ile ya hakika na wewe ubarikiwe. Alafu kitu kingine, unaona huyu mwanangu huyu. Huyu hana madharau kabisa. Huyu kwa hii kanisa. Huyu si, yani simusengenyi ati kwa biashara yake. Hata kama leo hajakuja kanisani, Jumapili inayokuja anakuja na fungu la 10 lile ambaye alikuwa anafaa toe Jumapili. Mimi ndo nahesabu hizo bahasha. Na ndio maana unaona akimwambia Mungu mume wangu, Mungu naye anagusa mume bambi, anakuwa stone mmoja. Aibii Mungu. Sasa wewe umekuwa teja. Wewe umekuwa teja. Hata malaika wanakuogopa. Hebu jaribu kusimama na Mungu uone. Amen. Haleluya. Simone hivi aongei huyu. Wache hivyo hivyo. Anaombea familia yake. Yaani mume wangu wewe fanya kazi tu. Tuko huku. Haushindwi na hutashindwa. Ukipata bibi kama huyo ni gold. Ukipata hiyo gold unafaa uitunze. Sijakwambia wewe si bibi, wewe ndio unajijua tabia yako. Wewe unaona nimekwambia wewe si bibi. Ama wewe mwenyewe unajijua kulingana. Sijasema wewe si bibi. Mimi hata sijatamka, nimesema huyu kulingana na tabia yake. Na ndio maana amesimama hapo na mume wake. Amen. Na ninajua yeye ndo alienda kupokea mume wake. Umeona hiyo style? Jaribu uone utaanguka wewe. Unasemaje Emmanuel?
Mimi yangu tu nimshukuru Mungu na pia nakushukuru sana Pastor. Maana nikiwa kule, ukiniona niko online kidogo tayari umeshaniuliza uzima.
Asante.
Nashukuru Mungu niko mzima na pia nashukuru bibi yangu kwa sababu tuko pamoja, tunaombeana na wananisaidia sana. Nikiwa na shemeji yangu Muli na bibi yake leo hata nimeshtuka pia.
So usije. Yeah. Leo ameshtuka.
Leo nimeshtuka. Watu wamekuwa.
Hebu njoo, tupige picha pamoja. Watu umeshtua watu. Unacheza. Shikamoo. Najua anasema leo ameshtuka. Wewe tuondoleeni, wacheni wivu. Sasa kila mmoja anatwanga injili, hata huyo naye ameshtuka. Kwani ndugu yangu amekuwa pastor. Kweli Kumezaliwa pasta. Amen. Yaani umeshtuka vile alikuwa akihubiri.
Nimeshtuka sana. Hata amesema sijui kuna nguo ingine inaitwa sijui jina yake, hiyo nimeshtuka hiyo nguo.
Ah, anguka nayo.
Sijaiona. Hakuna nayo.
Umeambiwa ukivaa hiyo nguo unaanguka, hata kama una huduma unaanguka nayo. Amen. Na hizo nguo zimeangusha watu wengi. Zimewaangusha kwa ndoa kama yule Mrasia. Zimewaangusha. Zimewaangusha kwa huduma, zimewaangusha kwa mambo mengi. By the way, utaandikaje hapa anguka nayo? Alafu unaandikwa hapa anguka nayo. Si mtu ataanguka nayo. Maana umemwambia mwenyewe anguka. Itabidi akufuate. Ndio akija akifika ataanguka na wewe. Amen. Sasa watu wenu mmeangukiwa. Amen. Na mmetoa wapi hiyo jina na nawe ni mkali. Sijamuona akiwa anaongea hivyo. Kumbe anaongea bana. Unavaaje nguo ya anguka nayo na umeokoka? Tena unatembea hatu unaanguka nayo, unaanguka nayo. Utaanguka tu. Amen. So hata wewe umeshangaa, si ndio? Huko tarajia. Ilikuwa ni surprise ya wewe na yeye na Mungu. Hujawahi ona. Sasa amekuwa bishop. Amen. Karibu.
So mimi yangu tu ni kushukuru. Hata kazi yangu yenye niko nayo nimeipata hapa kwa hii madhabahu.
Amen.
Na ni bidii ya bibi yangu.
Asante.
Nimehangaika. Nafikiri dada yangu ako pale pia. Hebu inuka.
Ah, yaani kumbe kuna dada.
Huyu
Kumbe kuna dada. Ah.
ni dada yangu. So
Ah, dada. Haya. Apige picha ya Dadamba. Haya, atakuweka kwa status. Piga picha Dadamba. Haya. Piga na hiyo pia.
lakini nashukuru Mungu, bibi yangu amevumilia yote. Kwa sababu hata nafikiri hata wazazi wake, wazazi pia si wazazi wake wenyewe, lakini wale wengine walikuwa wanasukuma wazazi kuharibu.
Wewe tulia, tulia wewe, tafuta mahali ukae. Ehe.
Lakini sasa bibi yangu amepitia yote, lakini yeye alikuwa amenivumilia. Na tukiangalia saa hii mimi ndo nasaidia hiyo familia.
Sipigie Yesu makofi jamani. Jua kuishi na mume wako vizuri. Mimi napita kila siku hapa na mnaniangalia, kwani huwa mnaniona kweli ama mna makengeza nyote? Ah, ngoja ngoja ngoja. Wewe tulia. Unajua sometimes huwa nafundisha sana msichana, lakini kiburi. Mwanamume hatashindwa kusaidia kwenu kama utakuwa unamubeba na kumujali. Sikufichi, mwanaume anapenda kubembelezwa sometimes. Raha ya mume ni ile mke wake sometimes anamwambia vitu vizuri vya kumtia moyo, lakini si vya kumvunja moyo kila wakati. Ati najuta kwa kupata wewe, hauvumilii wakati hapo kwa shida. We man to man. Habari yako. Maliza mtoto wangu. Mimi nishamaliza hiyo.
Mimi nasema hata kama maybe hapa kuna vijana, nafikiri hata wengine wangekuwa wasichana hiyo muda hawangenipenda, ama wengine wangekuwa wazazi wa huyu, nafikiri wangemwambia toka
Kabisa. Na umeongea.
Lakini sasa wamenivumilia. Wazazi wake walikuwa wana shida, lakini kulikuwa na wengine wanamsukuma. Lakini saa hii nimejenga heshima, nimejenga heshima kwetu, nimejenga nyumbani.
Imeenda eh. Hey. Ati liketo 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 tia. Ehe.
Sasa mimi naomba tu makia mama zangu, mtoto wako.
Wakati atakapooleka usikuwe na ile haraka ya sijui huyo si mume, sijui kuna shida, sijui kuna wewe ombea Mungu, waombee Mungu. Kuna siku watafanikiwa na watakuwa msaada kwako. Mimi nashukuru Mungu mahali sahii niko, nina ahadi zangu niliweka na niliondoa huko. Sahii hata kama alikuwa sijatoa chochote, na sahii si nimemaliza, yenye nimebakisha ni kidogo tu, hata si hata sitatoa.
Walikuwa wanataka kuja kuchukua bibi. Bwana akambariki mpaka akamaliza. Mpaka huko kwingine wanamtafutia bibi mwingine. Unafikiri atakubali? Huyu atakubali? Yaani umemaliza mpaka nakutafutia mwingine. Sasa wewe mwingine unajua ni nani? Yaani wanakuombea baraka. Haya, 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 haya.
So naona nimemaliza, naomba tu nitoe shukrani yangu.
Karibu.
Safari ilikuwa ndefu.
We, mbona kikapu cha shukurani na watu wana we mama, we mama we. Wewe unanitakia mazuri kweli? Huyu mama ananitakia mazuri kweli? Oh, umeleta hiyo Thanksgiving eh? Haya, Mungu akubariki. Akubarikiwe. Weka tu wewe mama, hata usichoke. Haya, Mungu akubariki kwa jina la Yesu. Ninaipokea hiyo shukurani na ukazidishiwe, usipungukiwe. Sasa unajua hizo shukurani ndio pastor anakula. Sasa wewe pigie makofi, lakini hiyo ndio yangu. Mimi sidanganyi hiyo. Hiyo ndio yangu hiyo. Aha.
So before niende nyumbani nilikuwa lazima nisalimie kanisa, pia nipate nguvu ndo niende kwa wazazi wangu. Pia hao nao wananihitaji niwaone.
We hata nenda, wewe ushaombewa, umepata nguvu na umetoa shukurani, nenda, ukirudi tena utoe nyingine, ukuje alafu kama unaenda utoe nyingine. Angoja we, unajua wewe raha yangu huwa nawaambia hivi. Mtoto we nawe tulia wewe. Mtoto akibarikiwa ni furaha kwa pastor. Sasa unaona kama singebarikiwa angetoa shukrani. Wewe hujabarikiwa umetoa shukrani. Sasa unaona kwangu unakuwa nini? Wewe wacha wewe. Ampatie bibi naye angalau asalimie kanisa. Salimia tu. Ashamaliza yote mume wako.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Mimi pia ni mmoja wapo wa kumshukuru Mungu kwa kazi yote yenye ameifanya, na imani ni yeye, hakuna mwingine.
Ehe. Kabisa.
Sina hata la zaidi ya hapo, sina lingine.
Ni raha tu.
Nikushukuru tu kwa sababu si kazi rahisi kutoka huko mpaka huku.
Na ulikuwa unamuombea kweli.
Na mkono wa Mungu umegharamika.
Unakataa ya kupendwa. Kata Yesu, kata. Kata ya roho ya mzungu wa kike. Kata hiyo, nakataa mpaka nakuwa pasa. Nakataa. Akikuja bila mzungu anasema Mungu umejibu. Anaimba amejibu maombi. Amen. Haya.
Nimemaliza kwa ufupi manake yani sina la kusema.
Salimia bishop, bishop salimia kanisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Wewe sasa anasalimia bishop.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi niko na furaha sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana kufika hapa nilipo, ingekuwa ni mimi nguvu zangu nisingekuwa. Lakini kwa vile ninaye mtetezi mbele.
Yeah.
Ndio maana naona ninapenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutakutana hapa Jumanne na wala
Wewe. Promise you. Haya, hebu tuambie kwa majina dada.
Amina.
Nashukuru Mungu amenilinda mpaka nimeona siku ya leo nikiwa bado ni salama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majina yangu naitwa Naomi. Huyo ni brother yangu. Nashukuru sana Mungu. Hayo machache, Mungu awabariki.
Ndio hiyo. Amen. Naona kuna kijana na kuangalia angalia hapa. Naona hiyo macho hiyo. Amen. So Mungu awabariki. Mzee wa kanisa, mlikuwa jambo kusema.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni furaha yangu kuu tena kuu pia kwa Mungu kuona familia moja imesimama hapa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Emmanuel yeye alitangulia kuoa, na mimi kitambo nijue Pamela, nilikuwa sina mipango hiyo ya kama nitaenda kuoa huko kwao, lakini Mungu alidhihirisha kuwa kuna siku tutakuja tusimame hapa kama familia. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, muombeane. Ukiona ndugu wako kwa shida, muombee, sababu hujui kesho mtakutana wapi. Huyu Bwana ni Mungu tu, sababu mimi nikimjua hata alikuwa ako hapa, kuna ile hoteli ilikuwa inaitwa ile hoteli
Cafe. N Cafe.
hapo ndio nilimjulia, na ilikuwa akienda anarudi, akienda anarudi, mara nasikia kazi imekuwa na shida, lakini Mungu ni mwema bana.
Amina.
Ukiwa kwa Mungu usiwe na wasiwasi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
La mwisho ni kupitia kwa mke wangu. Mungu. Mungu ni mwema.
Wewe bibi yako ni pastor, usiongee sana.
Unajua saa hii kwa boma yetu tuko na mtumishi. Na tena nafurahia. Nafurahia. Nafurahia tena sana. Unaona sasa mimi kitu najivunia. Unajua nilikuwa nikisimama hapa naitwa mzee wa kanisa. Shangaa.
Wewe kila mahali utakapokwenda anza kumuomba Mungu kila mahali. Ukipanda mahali omba Mungu, ukienda mahali omba Mungu.
Amen.
Yaani mwambie, Baba, nimekutana na mtumishi wako.
Amen.
Naomba nipate kibali. Nikimwambia kitu asikatae.
Unaona sasa mzee wa nani, mume ni mzee wa kanisa, bibi ni mtumishi. Si Mungu ametenda? Pigia Yesu makofi bana, hata kama unasikia wivu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Malizia, sababu nafikiri sitaongea tena hapa.
Kwani utakufa?
Naomba sitapewa ruhusa.
Sema saa hii ninamalizia. Lakini useme
Naomba tukutane na kina Ashas. Ashas, tukimaliza ibada tutakutana kidogo.
na ni wa huduma tu.
Barikiwe.
Haya. Sawa, sasa kuna kitu nataka nikiongee before niwapatie hawa. Huyu bwana kwanza, huyu bibi. Nilikuwa na kilio hapa mimi Jumapili. Nani wanakumbuka? Kilio changu kilikuwa ni gani? Kulikuwa na mtoto wangu mmoja hapo wapi? Nikaongea hapa kwa njia ya huzuni sana. Huyu akalipokea lile jambo. Sawa? Na nilikaa na wazee nikaomba namna waliye na pikipiki nipate logbook ili nikamuokoe ule kijana. Sasa huyu alipolisikia lile jambo na baba anapata shida, akampigia mume wake simu.
Akamwelezea lile shida, na yeye alikuwa kwa gari, sijui kwa ndege, alikuwa kwa ndege.
Nilikuwa nimefika Netherlands, tayari nilikuwa nishatoka.
Hatujui huko baba.
Oh, sawa.
So utatusamehe tu. Haleluya. Sasa alipompigia simu akamwelezea huyu kijana hakukataa, alisema niko kwa njia ninakuja. Na alipokuja hakupumzika, akaanza kumshughulikia huyu. Mimi niko hapa na mimi niko huku na ng'ang'ana mambo ya logbook na kwenda town. Ye mimi nimetembea siku hiyo, nimeenda town na huyu naye kumbe yuko huko town, lakini hatukuonana. Nimerudi hapa, nimehubiri, nimemaliza na najaribu kutangaza. Na hiyo siku nikasema hivi ya kwamba ombi langu huyo kijana isipite juma ngapi? Jumatano. Haleluya. Na ni kweli Mungu naye hakupitisha. Nilipokaa na wazee pale, wengine walinipigia simu wakaniambia yao ni ya mikopo, haina logbook. Mwingine akanambia logbook yake hajaichukua bado iko kule, haijabadilishwa majina. Mwingine akaambia tukutane town tuende tuka nani. Tukutana naye town tukazunguka. Lakini Mungu ni mwaminifu. Akaona pastor anazunguka sana, akamtumia. Na ukumbuke huyu wakaona ukoo. Haleluya. Sasa basi ya maajabu. Hiyo siku ya Jumanne mimi nahubiri hapa, huyu mwanangu akakuja, hata viatu sijui vilikuwa vimekatika mpaka hana viatu. Anatembea mguu chuma. Jamani, mkipata wanawake ambao wanawapenda, wewe nikuje kusikia umeachana na huyu mwanaume, utoke kwa hii kanisa yangu. Amen. Anaenda kotini na ndugu zake huyu. Sasa alipokuja kuniambia hiyo story kwamba basi kuna mjomba wangu ambaye yeye huwa anakaa huko Amerika. Sasa tumekuwa na yeye kotini, hata yale maneno ameyashughulikia, hata badala ya 200,000 tumepunguziwa, tumepata hiyo cash bill ya 100,000. Sasa ndio anashughulika ili tukaweze kumtoa. Na nimemwambia babangu kule wa kiroho anashughulika, wacha na mimi nisilale bila kupeleka hiyo report. Ndio akakuja naye. Nani aliponiambia nikamwambia hata mimi nami naacha majembe yangu yote nafuatana na nyinyi kesho mpaka nihakikishe. Na nilipofika kweli nikaandamana na huyu na huyu. Nafika kotini nikakutana na huyu bwana pale nje. Kasalimia naye masaa nilikuwa namtamani. Akaongea ongea sana kaa kizunguzungu. Kwa kakaa kidogo akawa yeye ndo ana hiyo mikakati. Sisi tuko kwa maombi tu na kwamba Mungu afanye miujiza. Sasa ile miujiza yote iliyotendeka, Mungu alimtumia huyu kumtoa huyu. Haleluya. Nasema alimtumia huyu kumtoa huyu. Na huyu naye alitumika kwa huyu amtoe huyu.
Amen.
Umeelewa? Chanzo cha hiyo yote ya muujiza huyu. Kwa hivyo huyu ndio mama wa kiroho. Huyu ndio bishop, wale ni mapasta.
Amen.
Umeelewa sasa? Kwa hivyo huyu ndio kila kitu. Akapiga simu, vitu vyote vikafanyika kupitia huyu. Naye huyu mama akafurahi na akashukuru mpaka akaniambia hivi, baba, kule kwetu tunahitaji Jerusalem sasa. Sasa very soon Jerusalem itakuwa Mariakani, Mariakani, Mariakani. Haleluya. Na huyu mama ndiye atakuwa kiongozi huko. Na huyu bwana atakuwa anafanya kazi yake huku, akipata time anaenda kuhubiri injili wapi? Amen. Sasa ukisikia Mungu anavyounganisha watu na kufanya jambo, huwa linakuwa namna hii. Una la kusema?
Bwana Yesu asifiwe.
Nyote kwa jina la Bwana. Ninashukuru maombi yenu na mtumishi wa Mungu. Kwa hakika nilikuwa nimekata tamaa, lakini nikajua ukweli pahali hapa kuna yeye Jerusalemu anayefanya kazi.
Amina.
Maana nilipigiwa simu siku ya Jumatano, mume wangu ananiambia nimeenda Inuka, nimeenda ili niweze niandika ushahidi ya ile gari imepotea, lakini nimeshikwa na nimeingizwa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Nilijikaza hapa hata watoto sikuwaambia. Nikamwambia basi ni sawa, lakini mpigie Pastor John. Hilo neno ndio nilitamka mara ya kwanza. Mpigie Pastor John, umwelezee kazi ambayo imefanyika na pahali huko, mtumishi wa Mungu ajue pahali yuko. Bwana Yesu asifiwe. Tena namwambia tena nipe majibu kama umempigia, umempata ama umemkosa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hakika alinipigia simu akaniambia nimeongea na yeye, nishamuelezea kila kitu, lakini nimekuwa ushahidi uko pale Katoliki pale kanisani, ile CV itasema ukweli kwa kuwa mimi nimeiba ama sikuiba. Kwa hakika mume wangu nimeshikana naye muda mwingi sana. Tangu nishikane na huyu mwanamume ambaye ni mume wangu, baba watoto wangu, mwaka huu ni wa 20.
Wewe bwana, unasikiaje hii bwana? Sisi wengine hatujawahi itwa hivyo. Hebu wewe majina mangapi umempatia huyu mume?
Tangu mimi ni msichana nashikana na James, sijamsikia ameiba na parking waweka gari. Maana mimi wakati nakutana na yeye alikuwa tayari yeye ni mwanafunzi anafundishwa Korolama kule Mwembe Tayari, nami ni msichana ambaye nimeiva. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na anaponiona James aliniambia, wewe si mtu wa kutembea tembea kuvuka feri, wewe ni mtu wa kukaa nyumbani na kutulia, na Mungu atatubariki na utaishi maisha mema. Nilikubali ombi la James nikaolewa. Nilikuwa ni msichana na Mungu akatubariki akatupatia mtoto wetu wa kwanza anaitwa Zainabu, akatubariki na mtoto anayeitwa Hadija. Wote hao ni imani pasta atawashughulikia na majina ya ubatizo, maana hawajapata majina ya ubatizo. Mungu akatubariki na mtoto wa kiume mmoja anaitwa Mazera.
Ishapata tayari.
Jina la Mazera huu mume wangu ni jina la baba yake, ndio maana alivyoya pale anaenda college alisema jina la baba yake na hilo linajulikana. Hii mtoto wangu wa kiume anaitwa Mazera na msichana ni huyo ambaye nilimpata ni mwokovu wa Yerusalemu. Tangu niingie hii kanisa sasa hii na miaka 3 pahali hapa.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Sasa kusema ukweli, sijamsikia huyu mume wangu ameiba. Hiyo kitu kiliniuma sana. Hata siku ya Alhamisi nilimwambia shemeji yangu, wewe nenda ukayasikize hao maneno, na kama Mungu yuko hapo atasimama kati ya James na Jimusi, atatua ukweli na atatoka kwa jina la Yesu. Shemeji alikuja huko alishinda bai ya saa 5 usiku akarudi kule. Akanambia mume wako imeshindikana ushahidi, kesho anapelekwa kotini. Na uko na akiba ya pesa ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia mimi pesa nilionayo hapa ni ile yangu ya biashara, niokote yote hiyo mali hiyo faida niweze kutoa huko ili mume wangu atoke.
Ngoja. Wacha niwaangalie hawa wanawake kama anaweza toa pesa. Angalia wengine wote wamebadilisha macho chini. Hata nimekuhurumia, sitaki kukuuliza hilo swali. Jibu. Yaani umeniogopa hata umenijibu. Wacha tu nitulie hapo na kasongo kangu.
Bwana Yesu asifiwe. Nilipata pale pale kaokotokote, kamwambia shemeji na 10,000. Pia mwenyewe alishangaa. 10,000? Akamwambia kumbe James naye akaunti yake ni 10,000. Tukawa tuko na balance ya 20,000 tuko nayo. Basi napofika pale mimi niliomba usiku, kumwambia Mungu tangulia. Bila wewe Mungu siwezi pahali hapa. Kwa hakika Mungu kawe mbele ya James na ukampiganie. Mungu ninapofika pale James nilimwona kweli, nilimwona dirishani, siwezi hata kuongea na yeye.
Kasikiaje?
Niliumia kwa moyo sana, nilikuwa nikiomba ninalia.
Yaani ngoja wewe, ona wewe leo una mapenzi kweli wewe. Ngoja bana, una mapenzi. Kila siku ulikuwa unamuona, sasa umemuona dirishani. Yaani mtu ambaye nilikuwa nikimuona namkaribia. Sasa yeye akaumia roho sana. Lakini sasa hii yako.
Niliumia roho.
Sasa hii yako.
Yoyote James akaambiwa itabidi aende maji baridi majengo. Kwa hakika nilianza kulia kotini. Wajua kuvuka feri na machozi ni kazi rahisi sana. Sijui nilipita vipi feri. Nilikuja, kuna bibi ya shemeji Enuka hapo, yeye alikuja akanitia moyo ndani ya nyumba. Huyu ni bibi ambaye ni wa shemeji yangu pale nyumbani.
Na wewe unaweza toa pesa sababu ya mwanao.
Boma ni moja.
Wewe kwa kupata.
Boma ile ni moja. Nililia lakini moyo akasema jikaze, nenda kwa mjomba wako kamwelezee mjomba kama anaweza kupatia msaada wowote. Nilipita mpaka pale hotelini nikamwambia anti, hata niende kwa mjomba mwanzo alafu nije nikueleze. Ninapofika pale mjomba niambia hizo pesa ni nyingi sana. Ingekuwa ni pesa kidogo ningekusaidia, lakini hapo tukuomba Mungu atatoka kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nilimwambia Mungu ninashukuru kwa majibu hayo ambayo nimepewa. Nilikuja tena nikapiga mahesabu. Mahesabu yangu inayosemaje? Sisi kule kuna chama ambayo ni cha Yesu. Basi si afadhali nichukue 20,000 nikazijaze kwa Yesu ili nichukue ile pesa. Lakini badala ya jukumu hilo nilimwanza kumwona anti yangu mwanzo. Huyu anti ni anti yangu, ndugu yake mama yangu. Nilimwambia anti, si umwambie baba kama chochote kama 50,000 aweze kuturushia ili mimi nipate msaada mume wangu atoke. Angalia watoto wanasoma, vitabu vingine havijakamilika. Anti yangu aliniambia hata nyamaza, wacha tu nitaongea na baba yako na mambo yote yataisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hakika huyu mama yangu amenisaidia vya kutosha. Ananijua mimi asubuhi, mchana, jioni, nakula kumwaga vizuri kama niko na mzee wangu na siku
Ngoja, ulimwaga nini? Ulimwaga nini wewe? Unasikia hizo sifa za wewe mwanangu? Akiwa mume wake yuko ndani, yeye amehifadhi hao pamoja na ndugu zake
pamoja na mashemegi, na hata kaona wengine wameongezeka pale, yeye anajali.
Ngoja inatosha wewe nawe. Mwanamke wa hiyo nyoni utampata wapi? Nyinyi wenye choyo. Hata mume wako mwenyewe nyama unazimaliza kwa jiko, na ni wewe na yeye. Waonja mpaka wajana tatu. Ukiweka mboga ukiwa na sukuma, unafinika nyama juu ya sukuma, alafu unaweka kanyama kamoja. Lakini mwanangu, Mungu hii roho hii. Wewe hata tutakuja kuzawadia kitu hata wewe tulia.
Bwana Yesu asifiwe.
Ni vile haujui siku yako ya kuzaliwa, lakini ningekuzawadia siku ya birthday yako. Ulisahau, si ndio? Ulisahau. Mimi ninajua wamama wengi huwa wanasahau. Mpaka wakakumbushwa na wazazi wao kifo cha tazama chao. Ndio na vyapa.
Hapa tulifanya maombi na Mungu akatujibu. Huyo anti yangu aliacha kikao, anasema baba akasema tukae kikao tuongee mambo ya James asitoke, asifikishe siku ya Jumatano awe James ametoka. Na kumbe yeye akatoka hapa, hakufika nyumbani, yuko njiani akapiga simu na akamwelezea baba ya kuwa basi wewe kama uko njiani huku kuna hili na hili na hili na hili, wewe mwambie mwanangu hatulie, mimi mwenyewe nikija yote nitayamaliza. Bwana Yesu asifiwe.
Pigia Yesu makofi wewe.
Ninapofika pale nyumbani, anti yangu mashemeji amekuja kutoka Marekani, wakaelezea kama mtoto wake babake amesema atulie. Mimi nami ninapoambiwa hivyo nikasikia raha. Hata kula nilikula samaki na sukuma pamoja. Tena kula kumwaga.
Sote ngoja. Ya, bila kutoa mimba. Hakutoa mimba huyu. Huyu hakutoa mimba. Jamani, huyu mama hakutoa mimba. Mhurumieni, muombeeni wewe. Au kuuma na vitu.
Tangu James ambaye yuko ndani, nilikuwa sili nafunga, lakini hiyo siku naambiwa nitulie, baba yuko njiani. Nakwambia nilikula samaki usiku na mchana.
Ukafungua.
Bwana Yesu asifiwe. Na ukweli baba alikuja siku ya Jumatatu na Jumanne akaniambia mwanangu twende kotini.
Hata kupumzika.
Unapofika kotini alidili tayari na yule mhusika ambaye ndani ya koti.
Kesi ya James haijafika kwenye ile koti, tanaonewa tu kule ambayo aliwekwa kule manispaa, koti ya manispaa. Baba akaandikisha akang'ang'ana mpaka akajua James ashaingizwa kwenye system huu pale kwengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hakika nashukuru kwa maombi yenu na msaada wenu. James alitoka na alitoka kwa ajili ya hapa pahali hapa, si kwa uwezo wa mwanadamu.
Ashamaliza wewe, ashamaliza. Huyu alitusumbua tu wakati wa kula huyu.
Si kwa uwezo wa mwanadamu, ila ni uwezo tu wa Jerusalemu. Ndio maana nasema muje kule Kumbulu, muje tufungulie hii Jerusalemu.
Amen.
Ndio navyotoka kule na kuja huku, tunakuja kwa baba wa kiroho, anazidi kutupa nguvu na maombi yenu izidi kuwa pamoja nasi.
Amen. Hiyo Mungu ameitiki hiyo. Ishatikiwa hiyo, Jerusalem inazidi kupepea. Amina mama, Mungu akubariki sana.
Sina mengi, mimi sina cha kumlipa anti yangu, nampenda sana. Hata nikimwangalia hivi, yani sijui nitampatia nini, lakini Mungu ndo anajua fadhili zangu zote na vile ambavyo nasikia na baba yangu. Wajua upendo ulianza kwa mama mpaka kwa baba, na ushirikiano wa mama na baba. Naomba Mungu azidi kuendelea, asiingie shetani kutenganisha hilo pendo lao kwa jina la Yesu.
Kabisa, yani kusiingie kinyang'arika chochote.
Ninakataa
Kusiingie kanyang'arika chochote. Mtu wa kujipodoa, mtu wa kufanya nini?
kwa jina la Yesu. Mungu akae pamoja nao, waishi maisha mazuri, maisha kwa pia mimi nami.
Amen. Wajua ni pasta mpya sasa anaomba. Pasta mpya anaenda kufungua kanisa huko. Sasa pasta ameanza kuombea na yeye tayari.
Naomba yani wapendane. Yani nikija pale ndani alafu nilikula samaki tena wale wakubwa wakubwa.
Sababu ulikula samaki pamoja na
Alafu baba anapokuja, ndio nilikula zaidi.
haki ya Mungu. Jerusalem uko.
Nilikula zaidi. Nilipelekwa pahali ambapo mwenyewe tangu zalio sijafika. Tukakula vitu ambavyo najua hivi viteli vya bandani vibandani hivi ndio ninakula. Kusema kweli niliingizwa juu. Nikapanda taiza leo mwenyewe sijui nitapanda vipi.
Bwana, umeandikisha historia bwana.
Kwa hakika Mungu ambariki baba yangu. Mpenda sana, nampenda sana. Na siwezi kumwongeza mwingine tu, ili wabaki ni imani moja.
Amen.
Ningempatia Zainabu lakini abaki hivyo hivyo. Abaki na hiyo na hayo. Mungu abariki.
Amina mwanangu, Mungu akubariki pia.
Amen.
James, nasemaje? Kwa dakika 2.
Asifiwe Yesu.
Amina.
Asifiwe kanisa.
Amina.
Mimi sina mengi, naona mengi yameongelewa tayari na bibi yangu. Mimi ni kumshukuru Mungu, kumshukuru mtumishi mwenye ameshughulikia hilo jambo mpaka mwisho, na kumshukuru baba mkwe amenipatia bibi na amenishughulikia.
Amekupatia bibi na amekushughulikia. Sawa bana, haya wewe. Kwa hivyo unafurahi vile uko nje
Nafurahi venye niko nje.
kabisa.
Ingawapo kesi haijaisha, lakini nashukuru Mungu.
Hiyo imeisha wewe nawe. Kuna nini tena? Kuna nini? Wewe unaniona mimi ni mtu wa kushindwa? Wewe wapi wewe?
Nashukuru Mungu, hii madhabahu si madhabahu ya mchezo.
Amen.
Nashukuru kanisa, nashukuru wazee wa kanisa pia kuja mahali pale na kuja kunitoa hiyo siku ya Jumatano.
Amen. Asante. Mungu akubariki sana.
Mimi sina mengi, niko nao machache.
Amen.
Tuzidi kuwa pamoja pamoja na kanisa wote.
Haya. Amina, amina. Unasemaje hiyo sauti ya mke wako hiyo kanisa huko nyumbani?
Hiyo kanisa naomba iwe, na hata kama ni leo mimi naomba iwe.
Iwe huko. Sawa. Sawa. Haya, Bwana Yesu asifiwe sana. Poleni kwa kuwaweka masaa mengi, lakini ilikuwa ni testimony ya nguvu sana. Sababu ni vitu vilivyotendeka na ni vya kweli, sisi tunapenda miujiza ya kweli. Kwa hivyo Mungu akazidi kuwabariki nyinyi nyote mliosimama mahali hapa kwa ajili ya kwamba tulishughulikia. Asanteni sana kwa nyinyi wote ambao mmevumilia na mkasikiliza testimony hii ambayo ilikuwa ni ya baraka, na pongezi nyingi ziendee Emmanuel mtoto wangu. Kwa kweli kabisa hana ile roho ya kwamba nikibarikiwa ni changu.
Ana moyo wa kusaidia, maana alitoa pesa nyingi sana kwa kweli kabisa. Amen. Hata sisi tulipotoka huko tulipelekwa hoteli na tulikula vizuri. Hata bado hiyo chakula naiona inaingia tu, naiona hii hapa inakuja. So hata wewe ukitamani na uko na njaa, mimi ndo naiona. Amen. So ilikuwa tamu, na alisema kuleni vile mnataka. Hizo ndizo baraka jamani. Hivi karibuni atakuwa akitoka huko very soon. Ninatamka hapa kwa jina la Yesu, namwombea gari yake huyu. Amen. Unaona huyu? Huyu atajenga hapa, atakuwa akija akifika anaingia kwa nyumba yake, gari na kuna parking, na atakuwa anabeba familia yake, anakuja anapaki gari yake, anakuja kanisani. Very soon. Utaona. Mimi sidanganyi, utaona. Utaona. Tena gari atasafiri nayo, ndio haina shida. Atainani huko ipakiwe ikuje, akija ifika kwa gari yako ni hii. Basi tena kule anazipata na bei rahisi, hata meli ni yao. So Mungu akawabariki. Asanteni sana. Mnaweza enda mkapumzika. Asante sana, asante sana.